Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Ebu bwana, KIMEUMANA kinoma noma kati ya Mange Kimambi na watangazaji wa kipindi cha Mashamshami ya Wasafi FM ikiongozwa na Dida Shaibu, Juma Lokole, Idris Keta na wengineo ambao wanahusika kindakindaki kwenye hili la kipindi hiki cha Mashamsham. Walitangaza kuhusiana na habari ambayo inahusiana na renji ambayo Nandy alimzawadia Billnass kwenye sherehe ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake, yani birthday. Na of course hiyo habari Mange alikuwa shaiposti, kwa hiyo amewajia juu akidai wamemwibia habari yake. Mambo yamekuwa mazito, amewaandikia laka mrefu sana akimtaja pia Diamond Platnumz, na pia ameandika akisema, Dida Shaibu na kuheshimu sana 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 kupita kiasi, sasa naomba na wewe uniheshimu. Kuniheshimu mimi ni kuheshimu kazi yangu. Sina haja ya kumwongelea huyo choko, utamfikishia ujumbe. Wasafi FM, Diamond Platnumz, naomba mniheshimu mimi na habari zangu, maana hii ndiyo kazi yangu, yani habari zangu za kwenye app. Hii habari ya range ya Nandy ni exclusive kupita exclusive yenyewe, na mpaka sasa naongea imekuwa bonge la so, sababu imefika kwangu na hapa nahangaika toka juzi kuweka solution sawa, yani situation sawa. Nandy amewaijia juu kishenzi na nasubiri issue ikae vizuri ndo niwape wadau wa app mwendelezo wa hii story. Hii habari nimeitoa mimi kwenye app yangu juzi kushinda jana, na siku nimeitoa tu, watu kadhaa waliandika comment kabisa, hii habari lazima Dida Shaibu na Juma Lokole waibe kwenye kipindi chao cha Mashamsham. Sikutaka kuamini redio kubwa hivyo mnaweza kuiba content zangu za kwenye app tu, na app imeanza juzi. Yani watu walivyo comment wakasema hii story lazima kipindi cha Mashamsham waibe, na mmeiba kweli. Nimepata shoki, siamini kama kweli mmeweza kufanya hivi. Diamond Platnumz, tafadhali ongea na wafanyakazi wako, especially hawa wa kipindi cha Mashamsham, maana hii sio mara ya kwanza Juma anawapelekea habari zangu za kwenye app kwenye hicho kipindi chao, na anaziba kwa makusudi mazima. Kama kweli habari ni za kwake na kama ni exclusive za kwao kweli, kwa nini wasilete wao kwanza huko Wasafi kabla hazijapostiwa kwenye app? Mpaka ni posti mimi ndo zije Mashamsham kweli? Wasafi FM nadhani hizi redio zingine hawaoni habari zangu, mbona hawaziibi? Hawaibi kwa sababu ni rigo kuiba exclusive content. Ndicho alichoandika Mange akitoa rai kwa Dida Shaibu na Juma Lokole kwa kuiba habari yake ambayo yeye anadai ameilipia pesa mingi sana na kwamba ana haki miliki zote za hiyo kazi. Sasa sijui Wasafi watajibu nini kutokana na hii issue, maana tayari wadau wengi sana wametoa maoni yao pale kwenye comment section, lakini pia kupitia tu hayo maoni nimeona comment nyingi zina discourage Mange wakidai hakuna jipya kwenye hiyo issue na kwamba ye mwenyewe huwa anaiba za wenzie na nini na nini. Mambo ni mengi sana, so issue ni kubwa na tunasubiri tu majibu ya kwake Dida Shaibu. Mnamjua Dida naye mdomo kajaliwa mashallah, lakini pia hata Juma si haba, mdomo anao na anayaweza haya maligi. Wanakuambia wacheni nyeshe tujue panapovuja. Tiftifu ni zito na Mange amelivalia njuga kinoma noma, akitaka habari atakapoiposti yeye basi wengine wasiposti kwa sababu tayari inakuwa inamilikiwa na yeye tu. Sasa wadau wanamhoji, je, hao wanaomuuzia yeye habari hawawezi kuuza kwingineko? Na kwa nini ajipe imani kwamba habari anauziwa yeye peke yake? Ina maana wengine hawana cha kulipa mpaka apewe yeye peke yake. Na of course pia hawa mastaa tupo nao hapa Bongo, yeye yupo zake Marekani.
Na wengi wanakutana nao, so obvious kila mtu ana access ya kupata habari vile ambavyo yeye anaona ni sahihi. Sasa nataka unipe pia maoni yako mpenzi mtazamaji kwenye hii issue, kwa upande wako imekaa vipi? Tafadhali funguka hapo chini kwenye comment section niambie upo upande gani wa Mange ama wa Dida Shaibu na watangazaji wa kipindi cha Mashamsham. Nitasubiri maoni yako hapo kwenye comment section, tafadhali yatoe, na nakuahidi nitapita hapo kuweza kuyasikia. Tafadhali pia endelea kuchagua Magic World TV, subscribe hapo, like, comment, tafadhali pia share ili na wengine waje kujumuika na sisi hapa kwa pamoja, ni wajuze mengi msoweza kuyapata sehemu zingine. Kwa sasa tu niwaambie sina la ziada, naomba niwatakie siku njema, nawapenda sana na wathamini, na kwaherini.